Hiki ni kikao cha pamoja cha LATRA, jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani na wamiliki wa mabasi mbele ya waandishi wa habari kuzungumzia juu ya kuanza kwa safari saa 24.
Oktoba mosi mwaka huu serikali ilitoa tamko la kuanza safari za mabasi ya abiria kwa saa 24, na tangu tamko hilo litolewe ni takriban mwezi mmoja sasa safari hizo zimeanza. Na kufuatia hilo, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA imefanya tathmini baada ya mwezi huu mmoja na kuja na hoja mbalimbali, huku wakiweka bayana kwamba tayari wameona dosari ambazo zimejitokeza ikiwa ni pamoja na madereva kukiuka utaratibu ambao wamewekewa pamoja na masharti 6 ambayo waliagizwa kuyafuata endapo wanakuwa safarini.
Sasa katika mabasi 246 ambayo nimesema tumewapa leseni, asilimia 80 mabasi kama 197 yamebainika kwenda mwendo kasi usiku. Na mwendo kasi huo ambayo haya magari 197 ni kati ya kilomita 86 mpaka 89. Lakini kuna zile ambazo zinakwenda kuanzia asilimia spidi ya kilomita 90 kwa saa mpaka 103 kwa saa, hizo ziko kama asilimia 9. Kwa hiyo kwa mabasi yanayosafiri usiku ina maana asilimia 11 tu ndo wanasafiri kwa ule mwendo mzuri.
Kutokana na udhaifu ambao umebainika kupitia LATRA, wameweka bayana hatua mbalimbali za kisheria ambazo zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na kutoa adhabu kwa madereva ambao wamekuwa wanakiuka sheria na taratibu ambazo wamewekewa.
Tumesitisha leseni au hiyo ratiba. Yaani tukisema tumesitisha ratiba, huyu atasafiri mchana. Tumesitisha hata mchana hasafiri. Mabasi 36. Katika haya mabasi 36, mabasi 9 ni ya Capricorn, kampuni ya Capricorn, mabasi mawili ya Abudi basi, mabasi mawili ya Dar Express. Shida ni nini? Ile gari haitoi taarifa, yani inasafiri haitoi taarifa. Lakini madereva 666 wamepigwa faini na jeshi la polisi. 32 wamefikishwa mahakamani.
Jeshi la polisi wanaweka bayana mikakati walioiweka.
Kwa hiyo hata siku moja hatutakuwa na mzaa, hakuna cha kumsifu Yesu wala tumsalie mtume kwa dereva, mmiliki au mtu yote ambaye atahatarisha usalama wa watu na mali zao wanaposafiri.
Lakini chama cha wamiliki wa mabasi wanaeleza haya.
Dereva adhibiwe peke yake, mmiliki asije akaadhibiwa. Na pia tukizifungia sana basi abiria wasije wakakosa huduma. Kama dereva aliyefanya overspeed anajulikana, awajibishwe, basi liendelee kutoa huduma.
Azam News imezungumza na mmoja wa abiria aliyewahi kusafiri usiku, lakini changamoto anaiona kwa madereva.
Abiria nao wapewe elimu pale ambapo labda dereva amezidisha ile spidi, sawa, ile inatoa alarm. Kwa hiyo inapotoa alarm, abiria inabidi comment kwa dereva, mbona ume overspeed. Kwa hiyo nafikiri wakifanya hivyo na abiria nao pia wakitoa ushirikiano, inaweza kupunguza matatizo barabarani.
Kutokana na madereva kuendelea kuvunja sheria, LATRA imesema kuanzia mwezi Disemba mwaka huu itaanza kutoza faini kwa wasiotumia vidhibiti mwendo vilivyofungwa kwenye magari, ambapo kila akizidisha mwendo uliowekwa, kidhibiti mwendo hicho kitarekodi kosa moja ambalo faini yake ni shilingi 50,000. Faini zitakazotozwa na LATRA wakati wa usiku ni tofauti na zitakazotozwa mchana na askari wa usalama barabarani, ambazo hizo ni shilingi 30,000 kwa kila kosa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.